Na katika ngazi za elimu ni kwamba wadau wa elimu katika eneo la Mashariki wana wasiwasi kuhusu kudorora kwa ubora wa elimu katika shule za umma, wakionya kwamba hali hiyo inaathiri sana uwezo wa wanafunzi kusoma. Tatizo hili limeibuka wakati wa kikao cha utafiti unaoratibiwa na Usawa Ajenda kwa waratibu wa kaunti na vijiji kutoka kaunti hizo.
Hebu tuende kwa the slide number 25.
Utafiti wa Usawa Ajenda wa eneo la mashariki mwa nchi unatarajiwa kuhusisha kaunti za Marsabit, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Machakos, Kitui na Makueni.
You find that there's a lot of drug abuse. Where Muguka is sold, you find some other drugs. They are also sold in the same place. So they start abusing drug at very early age, which destroys their life and end up dropping out of school.
Utafiti wenye ulifanywa na Usawa Agenda na mashirika mengine ilisaidia serikali kuleta school reentry policy ambayo inawezesha mtoto wa kike baada ya kudungwa mimba kwenda nyumbani kuna policy yenye inaruhusu mtoto yule kurudi shuleni tena.
Wadau wa elimu kutoka kaunti hizo wamesema kuwa ubora wa elimu katika shule za umma umedorora, wakieleza haswa kinachowakumba wanafunzi.
Mtoto anapoteza kwenda shule sababu alikosa chakula. Mtoto anapoteza kwenda shule sababu amekosa vitu zile zinafaa haswa kwa wasichana ambao wanahitaji kama pads kwa kila mwezi. So unapata hao watu wanakosa kwenda shule, hii ikiaffect sana elimu yao.
Sisi kama partners with the Usawa Agenda, tukiweza kufanya hizo assessment within the county, tutaweza kujua ni nini tunaweza fanya kusolve hizo issues within the county.
Matokeo yatakayochapishwa yatapelekwa Wizara ya Elimu ili kuanzisha sera za kuboresha masomo kwa wanafunzi katika shule za umma. Susan Waweru, NTV.